Vile nipende kutoa pole nyingi sana kwa jamii nzima ya mkoa wa Mbeya kwa sababu tukio hili la kusikitisha na tukio zito la kuogopesha limetokea mahala hapa, lakini ni taswira ya mkoa wa Mbeya. Nipende kukupa pole sana ndugu yangu, rafiki yangu Dr. Mabula pamoja na familia yote kwa kumpoteza binti huyu ambaye sasa alikuwa anaelekea kwenye umri ambao na wewe kama mzazi ungeweza kujivunia na kumwegemea. Pole sana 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 Dr. Mabula pamoja na familia yote. Poleni sana. Kwa kweli tukio hili linapaswa kukemewa na vile vile kuona kwamba tunamshirikisha Mungu sana ili kilicho nyuma ya pazia hata kikapelekea hali hii kikome, na hao waliofanya haya basi Mungu akaweke mkono wake juu yao wakapate kile wanachokistahili, kwa sababu wamezima ndoto za huyu mtoto, wamezima ndoto za baba yake, wamezima ndoto za dada na kaka zake, wamezima ndoto za jamii ambayo ilikuwa inaishi naye. Basi tuendelee kumsihi Mungu awape moyo wa uvumilivu familia, baba mzazi, mama wakubwa na wadogo, baba wadogo, watoto wadogo zake. Mungu akawafunge mkanda, Mungu akawape faraja ya kweli, Mungu akawape uvumilivu. Si jambo rahisi, lakini linapotokea kama hivi tunasema tumshukuru Mungu kwa yote. Poleni sana familia.